Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tuko na Simon Happygod Msuva katika Nifuate 2022 alikuwa anacheza TeamKiba na amefunga magoli mawili katika sare 3-3, lakini kwa mikojo ya penalti imefanikiwa kupata ushindi wa 4-2. Msuva, kwako gemu ya Nifuate au michuano hii kwako ina maana gani?
Kwangu mimi ina maana kubwa na kwa Watanzania kwa ujumla. Cha kwanza tunawasapoti ndugu zetu Samakiba ambao wameweza kuwa na uthubutu kuanzisha hiki kitu. Lakini uthubutu wao hatuhitaji wao wafanye wao kama wao. Sisi wengine tumeamua kuwapa sapoti, ni ndugu zetu, na hiki kitu kinakwenda kwenye kama tunarudisha kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri kwetu sisi, kwa Watanzania kwa ujumla, na sisi wenyewe pia kama wachezaji ambao tumekuja kuwapa sapoti wenzetu. Ndio.
Msuva, nje hapo hivi karibuni ulisikika uko Latvia, Riga, ulikuwa unafanya mazoezi na Riga. Vipi issue ikoje? Ulikuwa umesajiliwa au una mkataba au ulikuwaje?
Amna, labda niweke wazi, kule nilienda tu kwa ajili ya mazoezi na nilipata visa ya miezi miwili mitatu, kwa hiyo miezi yangu imekwisha, kwa hiyo na mimi kule sitaweza kurudi tena. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi nasubiria tu kesi yangu soon itasemwa. Kwa hiyo Watanzania wasio na wasiwasi, chochote mimi nitawajulisha.
Connection ya kupata kwenda Riga uliipatia wapi?
Connection mwanasheria wangu ndiye aliweza kunipeleka kule. Ndio.
Sasa hivi sasa baada ya hapa utakuwa unajiandaa na timu gani?
Kwa sasa hivi najiandaa kuhusu kesi yangu. Kesi yangu nimeambiwa nisubiri kidogo, muda wowote itatajwa, kwa hiyo naisubiria. Ikishatajwa basi nitawaweka wazi Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Watanzania wanatamani kuniona niko kwenye timu, wanatamani kuniona nacheza.
Mpaka sasa hivi kuna ofa ngapi mezani ambazo zinasubiri kesi yako ishe labda?
I say zipo nyingi sana, siwezi kuzitaja. Ziko Tanzania na nje pia ya Tanzania.
Mataifa gani?
Mataifa ya mabara ya Asia na Ulaya pia kwa ujumla.